Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ni sehemu ya 19. Sehemu ya 18 tumeishia ambapo Bi Susan akiwa anamfokea sana sana Jacobo, ambapo tayari alikuwa ameshamchoma na moto kutokana na kuenda pale kwa mtoto ambaye aliyekuwa akicheza pale chini. James alikuwa akimchezea mtoto pale chini, hatimaye na yeye akaenda ili aweze kumpapasa, kwa sababu wapenzi wasikilizaji, nadhani bado mnaendelea kufuatilia na mmeona kabisa kwamba Jessica, Jackson pamoja na Jacobo ni watu wenye ulemavu wa kutokuona, yaani walemavu wa macho. Ndipo ambapo alitokea Susan na kuanza kumfokea baada ya kumchoma moto kwenye mkono ule ambao uliokuwa unaenda kumgusa Zamda ambaye ndiye mtoto wake mdogo, kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na dada yake Aksa awalinde watoto wake, asiruhusu hata mara moja waweze kucheza pamoja na kina Jackson, Jessica pamoja na Jacobo, kwa sababu alihisi na wao wanaweza wakapatwa na ulemavu wa kutokuona. Mtunzi ni mimi mwenyewe na msimuliaji wenu Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 19 ili uendelee kupata uhondo zaidi wa simulizi hii. Baada ya kumuona Jacobo amechomwa na kijinga cha moto, maanake alienda kuchukua kaukuni kadogo Bi Susan na kuanza kumchoma Jacobo kwenye mkono ule ambao ulienda kumshika Zamda. Baada ya Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake kumuona ameunguzwa mkono Jacobo, moja kwa moja alianza kulalamika na hatimaye akamsubiria mzee Mkaraba mpaka atakaporudi ili aweze kumwambia. Na Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake aliumia sana, kwa sababu aliona ni kama amepewa mateso hivi. Watoto alionao ni wasioona, lakini bado wanaendelea kuteswa na mama wa kambo. Akaanza kuwaza kwa nini yeye amekuwa ni mke wa kwanza halafu akaja mke wa pili, lakini huyo mke wa pili hataki watoto wake waweze kucheza na hawa watoto wenzao, eti kisa tu wana ulemavu wa kutokuona. Baada ya mzee Mkaraba kufika, basi Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake moja kwa moja alienda akamwambia mzee Mkaraba, lakini mzee Mkaraba hakufanya chochote, bali alienda tu akamuuliza kwamba Bi Susan kama amefikia hatua hiyo ya kuanza mpaka kuchoma mikono ya watu wenye ulemavu wakiwa wanawashika wadogo zao ili waweze kuwaona namna jinsi wanavyocheza, hatimaye ikawa kama hivyo kuchomwa mikono. Je, hicho kitendo kama amekifanya alikuwa na lengo gani mpaka hicho kitendo akaamua kukifanya? Lakini Bi Susan alikataa kabisa, akasema kwamba yeye siye ambaye amefanya swala hilo, bali mtoto mwenyewe ndiye aliyeenda moja kwa moja akafika kwenye mafiga akaingiza mkono kwenye moto.
Lakini mzee Mkaraba hakuweza kuamini hayo ambayo aliyoyasema Bi Susan, kwa sababu alishawahi kuona kabisa kutoka kwa Jackson baada ya siku moja akiwa anawakabidhi nyumba kwamba Bi Nyesoni utaingia huku na Bi Susan utaingia huku. Bi Susan alivyomuona akiwa anakuja Jackson, moja kwa moja akaingia mle ndani, ndipo alianza kubwata na kuanza kusema kwamba sio vyema aende humo, hataki vipofu waingie humo ndani kwa sababu hawana faida yoyote juu yake. Na Jackson akaenda akamwambia kabisa mzee Mkaraba kwamba amefanyiwa hilo swala na Bi Susan, manake amemtukana kwamba yeye ni kipofu ambaye hana faida ya aina yeyote. Lakini licha ya kutukanwa, lakini mzee Mkaraba alichomjibu Jackson, alimjibu akimwambia kwamba aache kulialia, aache kulialia, kama endapo ameambiwa basi avumiliane na yale aliyoambiwa. Kumbe ulikuwa ni ukweli. Sasa ameanza kuthibitisha kwa sababu tayari kosa lingine limetokea. Bi Susan amemchoma moto Jacobo. Kwa hiyo akagundua moja kwa moja huyu Bi Susan anachojaribu kunikatalia na kusema kwamba Jacobo ameenda ye mwenyewe akaenda kupapasa kwenye mafiga na hatimaye akaungua na moto. Huo utakuwa ni uongo, kwa sababu tayari alishapelekewa kesi ya namna hiyo ya kwamba wananyanyapaliwa na mama yao mdogo ambaye ndiye Bi Susan, anawanyanyapaa Jacobo, Jessica pamoja na Jackson. Basi ndipo alitoka humo ndani moja kwa moja akajifanya kwamba anawakusanya watoto wote, watoto wa Bi Susan pamoja na watoto wa Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake, wote akawaweka sehemu moja na kuanza kuwapa usia, kuwapa maneno yenye faraja kwamba wapendane, wao wote ni watoto wa baba mmoja, wote ni familia moja, kwa hiyo wasitengane. Mzee Mkaraba ndiye aliyekuwa akiwapatia kama ushauri wenye faraja hao watoto, ili aanze kuwafundisha upendo, wapendane wao kwa wao, wasifate vya mama zao wanavyovisema, bali wao kama wao wapendane, kwa sababu wao hata mama zao wakiondoka, basi wao watabaki na baba yao. Hayo ndiyo maneno aliyokuwa akiyasema mzee Mkaraba akiwaambia watoto wake kwamba wapendane. Lakini kama kawaida, Femia alikuwa akienda kucheza pamoja na Zamda pamoja na James, wala hakuna tatizo la aina yoyote lililokuwa likitokea, kwa sababu inaonekana Zamda ni mtu ambaye anaona, pia James ni mtu ambaye anaona, hata Femia naye ingawa ni mtoto wa Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake, lakini anaona, ambao alikuwa hapendi kabisa wawaguse watoto wake Bi Susan ni hawa hawa watoto watatu, Jackson, Jacobo pamoja na Jessica, kwa sababu tayari walishapata matatizo. Kwa hiyo hapendi waende wakawashike watoto wake, kwa sababu Aksa alishamwambia endapo ataruhusu swala kama hilo, basi na wao watapatwa na ulemavu. Siku zikazidi kwenda na miaka ikasogea. Siku moja ilishawahi kutokea Bi Susan akamuita Rashidi ambaye ni mtoto wa mzee Kaboba, ambaye tayari huyo mzee Kaboba ni kaka yake na mzee Mkaraba ambaye tayari alishafariki dunia na kuwaacha akina Rashidi wakiwa wanalelewa pamoja na Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake. Ndipo alipomuita moja kwa moja kaanza kumshawishi kwamba Msiwe wajinga. Ninyi mliagizwa wakati tunahama tunakuja huku Nyeishogwe kwamba mtangulie na mifugo. Mmekaa, lakini mkae mkijua kwamba huyu mjomba wenu huyu ana uwezo wa kuwadhulumu. Kwa hiyo cha kufanya, fanyeni jambo moja. Jambo moja ni lipi? Baba mkubwa wenu kwa vile anataka kuwadhulumu, fanyeni jambo moja. Na jambo lenyewe ni lipi? Inatakiwa wewe uchukue ng'ombe uweze kuongea na Msukuma mwingine ambaye ana ng'ombe, uzichanganye, hatimaye asizione wakati unaenda kuchunga. Moja kwa moja wa yule Msukuma ambaye atakayekuwa na ng'ombe, zikishachanganywa basi zote zipelekwe zikiwemo na ng'ombe za mzee Mkaraba. Alafu baadaye zikifika kule utaenda utapiga mnada wale ng'ombe wote wale ambao ni wa mzee Mkaraba, ila waendee kwenye ng'ombe za Wasukuma ambao wanafuga ng'ombe nyingi hapa, ili asiweze kuziona. Hatimaye watakapofika kule wateja hawatakosekana, kwa sababu huyu atawadhulumu, hamtapata chochote. Rashidi alikubali kwa sababu ni mtu ambaye kidogo ana tamaa tamaa ya pesa, lakini hakujua kabisa kama endapo atakuwa anajiingiza kwenye matatizo. Lakini kaka yake yeye, baada ya kuambiwa hilo swala na Rashidi, yeye alilikataa kabisa, alilikataa tena akajiweka mbali kabisa. Bwana Sadam. Sadam alikataa, hataki kujiingiza katika hayo matatizo kwa sababu anajua ambaye anasema na kuwapatia vishawishi ni Bi Susan. Kwa muda wowote Bi Susan amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kuharibu hata familia isikae vizuri. Kwa hiyo yeye akajiongeza, akamwambia mdogo wake Rashidi kwamba asifanye huo upuuzi ambao ameusema Bi Susan, kwa sababu unaweza ukaleta shida na maisha yanaweza yakawa magumu, na wanaweza wakasababishiwa mzee Mkaraba namna jinsi ambavyo anawatunza, hatimaye baba yao ni marehemu. Kwa hiyo wao wamebaki ni mayatima, mama yao ameacha amewatupa, mzee Mkaraba amewaokota na kuanza kuwatunza Sadam pamoja na Rashidi. Sasa Rashidi amepewa vishawishi hivi, anaenda kumwambia Sadam. Sadam naye amekataa kwa sababu anajua vichonganishi ambavyo anavyo Bi Susan, huwa anachonganisha mpaka familia, watoto wa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake na watoto wake hawaelewani kwa sababu ya uchonganishi wake. Sasa je, endapo watamkubalia haya anayoyasema, ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea? Kwa hiyo Sadam alikaa akawaza kwamba hiki nitakapokifanya itakuwa ni vibaya. Kaanza kumwambia Rashidi aachane na hayo mawazo ambayo amepewa na Bi Susan. Lakini Rashidi kwa vile alikuwa ni mwenye tamaa ya pesa, aliamua kukubali kuendelea kusaka hizo mali. Akaamua kutafuta Msukuma ambaye aliyekuwa amefuga ng'ombe pale, akaunganisha urafiki na yule mchungaji ambaye aliyekuwa anachunga ng'ombe za huyo Msukuma, na hao ng'ombe walikuwa kama 60 hivi. Kwa hiyo ng'ombe wa mzee Mkaraba walikuwepo 24. Basi aliamua kuchukua ng'ombe 6, akaamua kuwapeleka kwa huyo mchungaji, akawachanganya katika ng'ombe wa yule Msukuma. Kwa hiyo ilipofika jioni, baada ya kutoka machungani, Rashidi akasema ng'ombe wamemtoroka na hajui hata walipoelekea.
Kumbe alikuwa amempatia yule kijana ambaye anachunga ng'ombe wa Msukuma yule ambaye aliyokuwa na ng'ombe 60. Wakajaribu kuwatafuta huku na kule, lakini hawakuweza kuwapata kwa sababu hataki kusema ukweli kwamba hao ng'ombe wako wapi. Kumbe tayari wameenda na ng'ombe wa yule Msukuma, na ye mwenyewe huyo Msukuma hajui hili wala lile, bali Rashidi amekula mchongo na yule mchungaji ambaye anachunga ng'ombe wa huyo Msukuma. Kwa hiyo hata yeye bosi wake hajui hili wala lile, wala hajui ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rashidi na huyo mchungaji wake. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeona sehemu hii ya 19 Bi Susan ameanza kumpatia vishawishi Rashidi ambaye ni mtoto wa marehemu Kaboba kwamba achukue ng'ombe aende akaziweke katika ng'ombe za Kisukuma ambapo wanafuga nyingi, ili wasiweze kuonekana kwamba hawa ni wa mzee Mkaraba wala hawa ni wa nani, ili aende akawauze akapate pesa. Amejaribu kumhusisha mkubwa wake Sadam. Sadam akakataa kwa sababu anaona namna jinsi ambavyo malezi ya mzee Mkaraba, namna jinsi alivyowalea wakiwa wadogo mpaka wamekulia mikononi mwa mzee Mkaraba. Lakini yeye amekubali vile vishawishi ambavyo alivyovisema Bi Susan. Je, ni hatua gani ambayo itakayoweza kuchukuliwa kwa Rashidi? Ni kitu gani ambacho kitatokea? Tukutane tena sehemu ya 20 ya simulizi hii inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Hadi tutakapokutana tena sehemu ya 20 ya simulizi hii Maisha Yangu Halisi, ninawaaga nikisema kwaherini.